Zaidi ya watu 16 wameuawa katika machafuko yaliyozuka alasiri ya Jumatano nchini Uganda kufuatia habari za kukamatwa kwa mgombea urais Robert Kyagulanyi maarufu kama BobiWine. Machafuko haya yalisambaa katika miji kadhaa na kusababisha watu wengi kujeruhiwa kutokana na risasi na vitoa machozi. Hii imewalazimu wagombea wawili wa kiti cha urais wa upinzani kusitisha kampeni zao hadi pale mwenzao atakapoachiliwa. Polisi wanawalaumu wagombea urais na wafuasi wao kwa kuwachokoza na kusababisha hata askari wenzao kujeruhiwa katika machafuko hayo. Hata hivyo, wanaharakati wa haki za binadamu wanasisitiza kwamba polisi na majeshi walitumia nguvu za kupindukia katika kukabiliana na makundi ya wafuasi katika miji mbalimbali na kusababisha wengi kujeruhiwa. Katika mojawapo ya visa, gari lililokuwa na rangi za chama tawala cha NRM liliwagonga na kuwasababishia majeraha mabaya watu katika eneo lenye shughuli nyingi katikati mwa mji mkuu, wakati dereva wake alipojaribu kuwakimbia watu waliokuwa wakitaka kuliharibu gari hilo. BobiWine bado anazuiliwa katika korokoro ya polisi mjini Jinja chini ya ulinzi mkali, na viongozi wa chama chake cha NUP hawajaruhusiwa kuonana naye. Mwanasiasa huyo ambaye ni mwanamuziki analenga kumbwaga Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Januari tarehe 14 mwaka 2021. Mumuhumu barani Afrika, Shirika la Wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limetangaza kwamba vita vinavyoendelea katika eneo la Tigray baina ya jeshi la serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa harakati ya ukombozi wa watu wa Tigray TPLF vimewalazimisha raia karibu 30,000 kukimbilia nchi jirani ya Sudan. Taarifa iliyotolewa na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa imesema kwamba maelfu ya raia wa eneo la Tigray wamelazimika kukimbia makazi yao na kutahadharisha kwamba mgogoro na maafa makubwa ya binadamu yanatokea sasa nchini Ethiopia. Jumatano tarehe 18 Novemba mwaka 2020, vikosi vya jeshi la Ethiopia viliripotiwa kusonga mbele kuelekea Mekele, mji mkuu wa jimbo la Tigray, licha ya wito wa kimataifa wa kuanza mazungumzo kati ya Addis Ababa na mamlaka ya eneo hilo linalotaka kujitenga ili kumaliza mzozo ambao unaendelea kwa muda wa wiki mbili. Kusonga mbele huko kwa jeshi la serikali ya Ethiopia kunafanyika baada ya Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia, kutangaza kwamba muhula wa siku 3 uliokuwa umetolewa kwa ajili ya waasi wa eneo la Tigray kuweka chini silaha umemalizika na kuonya kuwa sasa jeshi la taifa litaendelea na operesheni yake ya kuukomboa mji mkuu wa eneo hilo Mekele kutoka mikononi mwa waasi. Jeshi la Ethiopia tarehe 4 mwezi huu wa Novemba lilianza mashambulizi dhidi ya harakati ya wananchi ya ukombozi wa Tigray, the Tigray People's Liberation Front TPLF, baada ya amri ya waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.